Na kukaribisha tena katika fundisho letu la muhimu ambalo linayahusu mambo 10 yaletayo upendo nyumbani. Jambo la sita tuliona ya kwamba ili kuleta upendo na amani nyumbani ni vema mume na mke wajifunze kusamehe na kusahau. Na tukakwisha kuona ya kwamba kuna hatari ya kutosamehe, maana wetu wengine wakikoseana na wakose kusameheana, mmoja wao anaweza pandwa na hasira akaua au akajiua. Kwa sababu ikiwa mtu amekosewa ama amekoseana kisha akose kuomba msamaha, yule ambaye amekosewa anaweza akakasirika na akayafanya mambo mabaya. Anaweza kufanya mambo mabaya, aidha kuua ama kujiua. Na sasa ningependa tuangalie jambo la saba. Je, ili mtu aweze kusamehewa ni jambo gani linahitajika? Jambo la saba ni kwamba ikiwa mume na mke watapenda kujenga nyumba ya amani na furaha, itabidi mwenye kukosea akubali makosa yake. Ni vizuri kama mtu amekosea mwenzake aombe msamaha, akiri ya kwamba amekosa na aombe msamaha. Ndiyo, ni kweli katika Biblia tunajifunza juu ya mtu ambaye aliitwa Yusufu. Yusufu alifanya jambo ambalo si rahisi kufanyika kwa mtu wa kawaida. Ninaposema kwa mtu wa kawaida, ni mtu ambaye haongozwi na Roho wa Mungu. Yusufu alipouzwa na ndugu zake aliwasamehe hata bila ya wao kujua. Kwa hivyo kupitia kwa Yusufu tunaona ya kwamba inawezekana mtu akasamehe mwenzake aliyemkosea hata bila yeye kukiri kwamba amekosa. Ni kweli mara nyingine tunaweza hitaji kuombwa msamaha, ama mara nyingi mtu akikosoa na mwenzake anafikia wakati anataka huyo mwenye kukosa akiri makosa na aombe msamaha. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Lakini nataka niseme ya kwamba ni vizuri pia kufuata nyayo za watakatifu wa Mungu kama vile Yusufu aliyesamehe hata bila kuombwa msamaha. Ni kweli kuna watu wengine pia wamejawa na hiyo roho ya Mungu, kama mtu fulani ambaye alikatwa sehemu za uzazi na mkewe, au mke fulani alikata mumewe sehemu za uzazi, na mambo hayo yakatangazwa kwenye vyombo vya habari na hata yakaandikwa kwenye magazeti. Na nilipoona gazeti moja likiuzwa pale Nairobi, nikaona likielezea kwamba daktari alipopima yule mwanamume aliona ya kwamba hatakuwa mwanamume tena. Lakini nataka nikwambia kwamba baadaye, ingawa yule mama alikamatwa, mume wake alimsamehe na akasema ya kwamba anamtaka arudi nyumbani ili kutunza watoto. Hata hilo si jambo rahisi kufanyika kwa mwanadamu wa kawaida. Ni kusema hata huyo mzee na yeye alikuwa na roho ya umungu, ama alikuwa amejawa na roho ya Mungu kama Yusufu, akasamehe mtu ambaye alimtendea jambo baya, ama huyo mwanamume akasamehe mkewe ambaye alimfanyia jambo mbaya ambalo lilimfanya kutokuwa mwanamume tena. Ndiyo, lakini je, Biblia inatuambiaje? Ni vizuri pia kuyafuata mashauri ya Biblia. Kwa mfano, katika kitabu cha Mithali sura ni ile ya 28 na fungu la 13, inasemaje? Inasema, afisaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye asiungamaye na kusiacha atapata rehema. Ni ya kwamba neno hili nataka niseme kuhusu mume na mke ya kwamba ikiwa umemkosea mwenzako, tafadhali kubali umekosa, kubali umekosa. Na ukikubali umekosa, makosa hayo yaungame, tubu na usikubali kuyarundia tena, usirundie tena, Maana ukirudia tena, basi utafanya mwenzako kuudhika na kuona vibaya. Kwa hivyo ni vizuri kama wewe baba umemkosea mkeo, kiri kwake. Usiseme kama wanaume wa zamani walikuwa wanasema ya kwamba mimi siwezi kumwambia mwanamke sore, siwezi kumwambia mwanamke sore. Hapana, wanawake wa leo si sawa na wa zamani, maana wa leo wamesoma, wameelimika na wanajua haki zao. Ukikosea mkeo atajua ya kwamba umemtendea vibaya na atahitaji wewe mwenyewe ukiri makosa yako. Kwa hivyo Biblia inashauri ya kwamba usifise dhambi. Ukifisa dhambi yako hutafanikiwa au hutaleta amani nyumbani. Lakini ukiungama, aidha mama umekosea mume umuungamie, ama mume umemkosea mkeo umuungamie, itakuwa vizuri, utaleta roho ya amani. Na ukisha kuungama, basi neno linasema utapata rehema, utapata huruma, utapata haki na upendo utaweza kuendelea katika nyumba yako. Ndiyo, je, Biblia inatuambiaje tena? Mtume Yakobo aliandika katika sura ya 5 ya Yakobo. Yakobo ni ile sura ya 5 na mstari ni ule wa 16. Yakobo 5 mstari wa 16. Hebu tumsikie Yakobo naye jinsi anavyosema. Yakobo 5 mstari wa 16 anasema ya kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Hapa nataka niseme neno limesema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Ni ya kwamba wewe mume unayenisikiliza, ukikosea mkeo muungamie. Wewe mama unayenisikiliza, ukikosea mumeo muungamie. Kiri ya kwamba umemkosea, mwambie sikupanga kukosea, sikutarajia kukukosea, ni bahati mbaya nimekukosea. Alafu neno linasema na muweze kuombeana. Ninasema kwa mwanamume ambaye mkewe mara kwa mara anamkosea, ni vizuri aombe Mungu, aombee mkewe kwa Mungu, ili Mungu ampe roho ya kutokosa, ampe roho ya unyenyekevu. Na pia vivyo hivyo, ikiwa ni mama pia aombee mumewe. Kila mmoja aweze kukubali kuombea mwenzake, na akikubali kumwombea, ninajua ya kwamba Biblia inasema maombi ya mwenye haki yatafanya makubwa. Ni kwamba Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Hivyo ndivyo Yesu alivyosema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na fungu la 7, akasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hivyo ni jukumu la mwanamume kuombea mkewe, ni jukumu la mke kuombea mumewe, ni jukumu la wazazi kuombea watoto wao. Kupitia kwa maombi Mungu ataleta ile roho ya unyenyekevu, ataleta ile roho ya kutokoseana. Ni kweli mwanadamu wa kawaida anaweza kukosa, lakini je, makosa yanapotokea ni vizuri kuwa na ile roho ya kunyenyekea, ni vizuri kuwa na ile roho ya kuungama. Na tena Biblia inasema ukishaungama unaacha. Kama mume ulikuwa unamkosea mkeo mara kwa mara, pengine inaweza kuwa ni ya kwamba ulikuwa unamgombeza, ulikuwa unamkemea, na mke wako naye hataki hayo. Mkeo akikwambia kwamba mimi sipendi kukemewa, kubali umefanya makosa. Na ukisha kukubali umefanya makosa, basi uache. Tunaambiwa ya kwamba dhambi si kule kufanya mara moja, dhambi ni kurundia, ama makosa ni kurundia. Ni kweli kila mmoja anaweza kosea mwenzake, lakini ni kipi kilicho kibaya? Sio kule kukosa. Kile kilicho kibaya zaidi ni kurundia, kurundia lile kosa tena. Lakini haidhuru hata kama umerundia, nyenyekea. Kwa nini ni vizuri kunyenyekea? Kunyenyekea kutaleta amani nyumbani. Na kutonyenyekea nje? Kutonyenyekea kutafanya nyumba kuvunjika. Na nyumba ikivunjika, watakaoumia zaidi ni watoto. Na mara nyingi pia wanaoumia zaidi ni akina mama, kwa sababu mume anaweza vunja ndoa, pengine ako na watoto wane ama watoto wakubwa, na kisha aondoke aende aoe mke mwingine.
Lakini kwa mwanamke wengi, akiwa na watoto wengi, akiwa na watoto wakubwa, anajisikia kwamba haifai kuacha watoto na kwenda kuolewa. Kwa hivyo kama mama hataacha watoto aende akaolewe, ataumia kwa kuishi maisha bila mwenzi wa maisha, ataumia kukaa bila mume. Kwa hivyo kile ambacho nataka niseme ni ya kwamba ili kuleta umoja na upendo nyumbani, itakuwa vizuri kila mmoja akubali makosa yake. Hebu niachie hapo nikiamini ya kwamba kwa neema ya Mungu akinijalia tena tutaweza kuangalia jambo la 8 ambalo mume na mke wanapaswa kufanya ili kuleta upendo na amani nyumbani. Asante kwa kunisikiliza.